Nyote katika mkutano wa siku ya leo.
Before we begin our service,
Mbele tuanze service yetu,
I'll invite our mom Salima, and she'll give us two big hallelujahs.
nitamwinvitia Mama Salima na atatupatia haleluya mbili za kabambi,
And that's to notify our Father that we are here.
na hapo ni kuonyesha Mungu wetu ya kwamba tuko mahali hapa.
And after she gives us those two hallelujahs,
Na akimaliza kutupatia hizo haleluya mbili,
we will all stand up and pray
sisi sote tutasimama kuomba,
to tell our Father that we're here,
kumwambia baba yetu ya kwamba tuko mahali hapa,
to also ask him to guide us through this service,
na pia kumwomba tuongoze katika service ya leo
and also to rebuke any evil spirits in this place.
na kukemea pepo zote chafu mahali hapa.
Welcome, Mama Salima.
Karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! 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 Mungu awabariki.
Let's pray. Jehovah Kabaka Bakabaka Kitange, tukwebaza olw'akaseera kano Mukama, tukwebaza okubanga nate era tuli mu maaso g'olunaku lwaleero.
Tuombe.
Jehova, gamba ekitiibwa n'ettendo bikuddire, si lw'amaanyi gaffe, si lw'amagezi gaffe Mukama, naye lwa kisa kyo n'okwagala kwo Jehovah King of Glory. Bantu bangi bafudde, bantu bangi tebasobodde okulaba olunaku lwaleero, bantu bangi abandiyagadde okubeera mu maaso g'akaseera kano g'olunaku luno Mukama, naye tebasobodde kufuna mukisa ogwo Jehovah King of Glory. Ffe baani Kabaka okubeera mu maaso go Jehova? Tetusaanidde Kabaka w'abakabaka, tetuli balungi okusinga abalala Jehovah King of Glory, tetuli batuukirivu okusinga abo abatasobodde kufuna mukisa guno Kabaka, naye ffe okubeera mu maaso go akaseera kano Jehovah, give you all the glory and honor Kabaka. Mu kaseera kano nkwaniriza ku kifo kino Jehova, leka obeere wamu naffe Kabaka abakabaka Kitange, leka otambule wamu naffe Kabaka abakabaka Kitange, leka otukulembere buli kimu kye tunaakola Kabaka, leka tuleme kwetwala nga bwe twagala Jehova, wabula leka gw'obeere wamu naffe Kabaka abakabaka Kitange, leka otambule tambule mu kifo kino Kabaka, leka omwoyo wabeere wamu naffe Kabaka abakabaka Kitange. Tukwebaza kubanga osaanidde era nga tewali akwenkana Mukama, osaanidde Kabaka abakabaka Kitange, ekitiibwa n'ettendo bikuddire Kabaka Mukama, osaanidde Yesu Kristo Kabaka abakabaka Kitange, leka amaanyi go gatambule mu kifo kino Kabaka, leka omwoyo watambule mu kifo kino Kabaka, leka tuleme fuluma nga bwe tuyingidde olunaku lwaleero Kabaka, leka buli ssekinnoomu asobole okufuluma ng'alina ky'akutte Kabaka w'abakabaka Kitange, leka abo abazze nga balwadde basobole okuwonyezebwa Kabaka, leka abo abazze nga bamenyese emitima basobole okuwonyezebwa Kabaka, leka abo abazze okunoonya Kabaka basobole okulaba Jehova. Tukwebaza kubanga osaanidde Kabaka, era nga togenda tulekerera, ogenda tambula wamu naffe Kabaka abakabaka Kitange, gamba ekitiibwa n'ettendo bikuddire Mukama kubanga osaanidde Kabaka, osaanidde Yesu Kristo Kabaka. Amen.
Amen.
I will ask everybody to please stand up as we sing our Wokovu song.
Nitawasihi nyote tusimame tukiimba wimbo wa wokovu,
This song is going to guide us through asking for forgiveness.
na hii wimbo itatuelekeza mahali ya kuomba msamaha.
Each and every one of us knows where we have been,
Kila mmoja wetu anajua mahali ambapo alikuwa
and you know your position where you stand with your God.
na unajua mahali ambapo unasimama na Mungu wako.
So after we sing this song,
Tunapomaliza kuimba wimbo huu,
we will all ask for forgiveness
sisi wote tutaenda kuomba msamaha,
and ask God to forgive us for everything that we have done.
kumwomba Mungu msamaha kwa yote tuliyoyafanya.
Because the word says that there is nothing that separates us from God like sin.
Juu Biblia inasema hakuna kitu kinachotutenganisha na Mungu kama dhambi.
So we'll all ask God for forgiveness, and then
Tutaenda kumwomba msamaha.
we are going to sing Song 110.
Tutaimba wimbo wa 110.
Mwamba uliopasuka, ndani yako nijifiche, maji yale damu hiyo itokayo mbavu zako iwe dawa ya
Cha Zaburi 51.
We are going to read from verse 1 to verse 3.
Tutasoma verse ya kwanza hadi verse ya
Let's read in Jesus' name. Have mercy upon me, O God, according to thy loving mercies, blot out my transgressions. Wash me thoroughly from mine iniquity, and cleanse me from my sin. For I acknowledge my transgressions, and my sin is ever before me. Amen. Let's pray.
Tuombe.
Jehovah, King of Glory, Kabaka wa Kabaka Kitange Mukama, tukwebaza olw'akaseera kano nate era Mukama Katonda wange, tukwebaza olw'akaseera kano akalungi nate era k'otadde mu maaso gaffe Mukama Katonda wange, gamba ekitiibwa n'ettendo bikuddire Jehova, kubanga gw'osaanidde okusinzibwa n'okutenderezebwa Kabaka wa Kabaka Kitange. Akaseera kano akalungi nate era ak'okukwataganamu naawe Jehovah, King of Glory, Kabaka, kubanga ekigambo kyo kigambye nti tewali kitujja okuva mu maaso go ng'ebibi byaffe Kabaka wa Kabaka Kitange. Mu kaseera kano ntuuse mu maaso go Kabaka wa Kabaka Kitange, nga nsaba onsonyiwe ebibi byange byonna bye nkoze Jehova, wonna we nsobezza mu maaso go Kabaka wa Kabaka Kitange, wonna we nkoze ebitasaana mu maaso go Jehova, nsaba onsaasire Kabaka, nga nsaba omusaayi gwo gunaaze Jehova, nga nsaba gutukuze Kabaka wa Kabaka Kitange. Mukama Katonda wange, leka gubeere wamu naffe Kabaka wa Kabaka Kitange, leka omusaayi gwo gusobole okunaaza guntukuze Kabaka wa Kabaka Kitange, omusaayi gwo gunaaza ne gutukuza Kabaka, omusaayi gwo gunaaza buli bbala Kabaka wa Kabaka Kitange Mukama, leka osaasire Kabaka wa Kabaka Kitange Mukama, leka omusaayi gwo gunaaze Kabaka wa Kabaka Kitange, nabo bonna abakyali mu kkubo mbalese mu mikono gyo Jehova, leka obasaasire Kabaka wa Kabaka Kitange, wonna we basobezza mu maaso go Kabaka wa Kabaka Kitange, ng'omanyi byonna Kabaka wa Kabaka Kitange, leka obanaaze mu musaayi gwo Kabaka, we basobezza mu kumanya n'obutamanya Kabaka wa Kabaka Kitange, leka obeewo nabo Kabaka wa Kabaka Kitange Mukama, leka Mukama Katonda ng'obasaasire Kabaka wa Kabaka Kitange. Mukama Katonda wange, nga nsaba oleme kuleka ebibi byaffe bibeere ku record mu maaso go Kabaka wa Kabaka Kitange, wabula gw'osobola okukola nga bw'oyagala Kabaka wa Kabaka Kitange. Nkwebaza olw'ekisa kyo Kabaka, era nga nkwebaza olw'okwagala kwo Kabaka, nga nkwebaza olw'okutufiirira ku musaalaba Kabaka wa Kabaka Kitange, kubanga ku musaalaba e Gologoota ebyaffe byonna byaggwa Kabaka. Omusaayi gwo we gwayika Kabaka wa Kabaka Kitange, n'ogamba nti ebyaffe byonna biwedde Kabaka. Nkwebaza olw'okufa ku musaalaba Kabaka wa Kabaka Kitange, Mukama Katonda wange, osaanidde Kabaka wa Kabaka Kitange, ekitiibwa n'ettendo bikuddire Kabaka wa Kabaka Kitange Mukama, osaanidde Yesu Kristo Kabaka wa Kabaka Kitange Mukama, webale Yesu Kristo Kabaka wa Kabaka Kitange. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The word says that after forgiveness, there is no more judgment.
Biblia inasema baada ya msamaha hakuna tena hukumu.
So feel free.
Sasa jisikie huru.
We are going to welcome our praise and worship team,
Tunaenda kukaribisha praise and worship team na watatupatia nyimbo mbili kutoka kitabu cha wokovu.
and they'll give us two songs from our books. Welcome praise and worship.
Tutaenda kuimba wimbo wa 276.
Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa.
Ninakupa Yesu, kweli nimwimbie Mungu. Sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli nimwimbie Mungu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Maombi yangu Bwana yakufikie, Ee Mungu wa heri yangu. Maombi yangu Bwana yakufikie, Ee Mungu wa heri yangu. Sifa, sifa, sifa na sifa
Reached another good time, and it's time to welcome our visitors.
Tunafikia wengine wakati mzuri na ni wakati wa kuwakaribisha wageni wetu,
I see we don't have any new faces today,
lakini sioni sura mpya kati yetu,
but I welcome our president to welcome all our parents today.
ila namkaribisha presida wakaribishe wazazi wetu siku ya leo.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe. Ni muda mzuri wa kukaribisha wazazi.
I'm here to welcome the parents.
Acha niulize wazazi wetu wa mama wasimame, na katikati yao mmoja asalimie kanisa.
I will ask our mothers to stand up, and one of them should greet the church.
Amen. Amen.
Amina. Pia tunaendelea, kama kuna kwa baba hapa asimame pia asalimie kanisa.
And in the fathers, if there's one that could stand up and greet the church.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Amina. Asante sana.
Amen. Thank you. I welcome you all again in the name of Jesus.
Nawakaribisha nyote katika jina la Yesu.
And we've reached another good time for praise and worship.
Tunafikia wengine wakati mzuri wa kusifu na kuabudu.
We welcome our praise and worship team again.
Tunawakaribisha tena praise and worship team.
And I want you to praise according to what God has done for you.
Na mimi napenda usifu kulingana na gisi na yale Mungu aliyokutendea.
If you know God has done great things in your life,
Kama unajua kwamba Mungu alikutendea mambo makuu,
I want you to praise him according to what he has done.
nataka umusifu kulingana na vyote venye na kama unajua kwamba hajakufanyia kitu,
If he hasn't done anything for you, then you can stay standing or you can stay in your chair.
ubakie unasimama tu wala uikale mkiti.
But if you truly know he's been great,
Lakini kama unajua kwamba Mungu ni mkuu kwako,
I want you to praise like you've never praised before.
napenda usifu kama haujawahi kusifu.
And after our praise and worship,
Na tukimaliza kusifu na kuabudu,
we will pray. We will pray, all of us.
tutaomba sote kwa pamoja.
And one of our mothers will pray for us.
Na mmoja kati ya mama yetu atatuombea.
Mama Pastor Sungula will pray for us.
Mama Pastor Sungu atatuombea.
We will pray for the sick,
Tutaombea wagonjwa.
including our sister Happy, she's sick.
Pia na dada yetu Happy ni mgonjwa.
I will also pray for our pastors.
Pia tutaombea wapasteri wetu.
As we all know, they traveled.
Tunajua kwamba wako safarini.
We'll pray to ask God to protect them wherever they went.
Na tutaomba Mungu awalinde mahali ambapo wapo.
We'll pray for all the countries in the world,
Tutaombea nchi zote ulimwengu.
praying for peace, and also pray for all our families.
Tutaombea amani. Na tuombee familia zetu pia.
Welcome our praise and worship team.
Karibuni praise and worship team.
Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame kanisa. Tasimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda. Nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda.
Maana mikononi mwa Yesu pekee ndiko ambako tunaweza tukawa salama zaidi. Amen. Kwa wale ambao hawaujui basi tutasaidizana pole pole tutakwenda. Amen. Kwa walioko chini ningewaomba tafadhali tusimame tumsifu Yesu wetu. Naamini umenichora kiganjani mwako, mikononi umeniweka, niko salama.
Naamini umenichora kiganjani mwako,
Mikononi umeniweka, niko salama. Naamini umenichora kiganjani mwako Baba, mikononi umeniweka, niko
Tufundishe kukuabudu, mwalimu, tufundishe kukusifu. Usimame pamoja nasi katika sifa, usimame pamoja nasi katika kuabudu, ili tuelewe ukuu wako, ili tuelewe uzuri wako, ili tuelewe matendo yako, maana matendo yako ni makubwa. Tungelipata kuyaelewa, tungekusifu na kukuabudu. Yesu, tungelitazama jinsi tulivyo, lakini tungekusifu, tungekupandisha juu ya kila jambo lote. Asante Yesu, maana uko mwema. Asante maana utazami yale madhaifu yetu yote. Asante Baba, unaendelea tu kujitukuza kama vile Mungu. Tunasema jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe na lipewe sifa, maana umetutendea mambo makubwa. Tumekusanyika, tumeingia ndani ya hema lako. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Kuna wandugu zetu hawakupata kibali, wako ndani ya manyumba wameumwa. Rasta ile mene grido. Yesu, amuguse na umtendee mema mtumishi wako. Wewe ni mganga mkubwa Yesu, rata menegride. Gusa Bwana, mkono wako hajawahi kuwa mfupi, mkono wako ni mrefu zaidi. Mkono wako unaposema ndio, hakuna ule wa kusema hapana. Mkono wako unapoponya, hakuna ule wa kusema hapana. Baba, piga kontre na control, gusa mwili wake wote mzima, gusa wagonjwa wote ndani ya ulimwengu wote Bwana, waliokuwa ndani ya mahospitali, wanaokuwa ndani ya manyumba, wanaokuwa katika mahali tofauti. Macho yako hayana ubaguzi, uponyaji wako hauna ubaguzi, matendo yako hayana ubaguzi. Unaposhusha uponyaji, unashusha katika ulimwengu wote. Unapoanza kutenda kazi, hauchagui ule na yule. Itakasa ile menegride. Unatenda kama vile Mungu, maana Mungu wako ni Mungu mkubwa. Rasire menegride. Acha uponyo mmoja kwa mwingine. Wende ufungue waliokuwa wamefungwa katika mikono ya wanadamu. Wengi wamefungwa, wengi wametekwa nyara. Yesu, saidia taifa lako. Bwana wa majeshi, Raisa ile menegride, fungua nafsi zimeshikwa mateka. Utakasa. Raisa ile menegride. Bwana, tenda yaliyo makuu yako yaonekane Kristo. Umesema wengi wamerudi nyuma, wende wafufue katika mikono ya wafu, wende watoe katika kusinzia. Usingizi umewavuta, usingizi umewabeba. Bwana, tengeneza peke yako. Bwana wa kazi shambani mwako. Hey, Raisa ile menegride, mavuno ni mengi, bali watenda kazi ni wachache. Kimtume nali rita kakarasitikita. Bwana, haujawahi kulala, haujawahi kunyamaza, wala hautawahi kulala usingizi kwa ajili yetu. Acha ujitukuze na ujidhihirishe. Oh Yesu, kumbuka watumishi wako wameshika safari katika huduma, uwalinde katika njia, endelea kuwapigania na huduma yote watakaifanya, acha itawaliwe na wewe, acha iongozwe na wewe, mkono wako utembee nao, mapenzi yako yaziririke, mapenzi yako yatendeke kwa jina la Yesu Kristo. Wao wasingelionekana, lakini Mungu mzima uonekane. Jina lako liinuliwe na libarikiwe, jina lako lipewe sifa, maana ni siku ya pekee kwetu. Wengi walitamani kufika siku ya leo, lakini haikuwezekana Kristo. Hakuna fedha wala dhahabu, ni kwa neema yako tu Bwana. Aratakasire menegride. Acha neema hiyo Bwana itembee pamoja nasi, itembee na wajakazi, itembee na mapastori, itembee na vijana. Kazi ni yako, sisi ni vyombo tu. Bwana, tengeneza vyombo. Vijana hao Bwana wewe watengeneze, ni wao mapastori wa kesho, ni wao walimu wa kesho. Sisi kitana wa kazi, fanya kazi yako Yesu. Vyombo vitengeneze Bwana wa kunoa. Uko mwema Jehova, uko mwema Baba yangu. Acha sifa hizi zikurudilie siku ya leo, maana ni siku yako. Si siku ya mwanadamu, bali ni siku yako ya pekee Jehova. Tunasema tu ni asante kwa acha programu itawaliwe na wewe. Mhubiri mgusi asingelinena kama mwanadamu, lakini uso peke yako Bwana. Mkono wako unagusa bali mwanadamu.
Asipojua mtumie kama vile chombo peke yako mchana. Neema itende kazi Yesu, tusingelijiona upweke, lakini dhihirika ndani ya mhubiri siku ya leo. Yesu. Ha. Asante Mungu, asante Bwana, asante Jehova, mapenzi yako Bwana mchana wa leo, acha utawale na uongoze peke yako katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa majeshi twaomba, amena.
Praise God. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Turn to your neighbor and tell them this is the day that the Lord has made.
Mwambie jirani yako ya kwamba hii ni siku ambayo Mungu ameifanya.
Our God is great indeed.
Mungu wetu ni mwema kweli.
I wanted to share something small.
Pako kitu ambacho napenda kuchangia na nyinyi.
I was pushing myself not to say it, but the Spirit has been pushing me to say it.
Nilikuwa najiambia nisiseme, lakini Roho ananisukuma niseme.
One of our pastors once said,
Mmoja wakati wa pasteri wetu alisema,
do not leave church the same way you came in.
usitoke kanisani jinsi ulivyokuja.
He said there are different sessions during the service.
Alisema kuko seksio tofauti muibada.
We have the time where we ask for forgiveness.
Tuko na wakati ya kuomba msamaha,
We have the time where we praise and worship.
tuko na wakati ya kusifu na kuabudu, tuko na wakati ya mahubiri,
We have the preaching time. And we also have the time where our choirs bless us.
na tuko na wakati ya kubarikiwa katika nyimbo za kwaya.
He said, do not leave the service
Akasema usiache, usitoke muibada
without receiving something from one of those sessions.
bila kupokea kitu ndani ya hiyo mambo yote.
If you don't receive something when we ask for forgiveness,
Kama upokei kitu ndani ya msamaha,
make sure you receive something from the time when we praise and worship.
hakikisha unapokea kitu kati ya kusifu na kuabudu.
If you don't receive something from the praise and worship,
Kama upokei kupitia sifa na maabudu,
receive something from the time the preachers are preaching.
pokea katikati ya wakati ya mahubiri.
And this word was such a blessing in my life.
Na hii neno linisaidia ndani ya maisha yangu, na hadi hivi ningali natembea na hiyo neno ndani yangu.
And I walk with it until now. And I just said it and hoping it blesses somebody else.
Na mimi nasema juu na matumaini ikubariki na wewe ikusaidie ndani ya maisha yako.
And you also take it through your life. Amen.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka.
Kushukuru.
We'll give 3 people.
Tutawakaribisha watu watatu.
Bwana Yesu asifiwe. Najisikia kumshukuru Mungu katika wimbo
I feel like giving thanks to God through a song.
kulingana na maradhi ambayo inawapata wanangu iliwaacha,
According to the sickness that's attacking my kids, but God did not forsake them.
lakini bado nashukuru Mungu, maana Mungu yupo popote, ataendelea kuwalinda.
And I thank God because God is everywhere. He will keep on protecting them.
Nitaimba wimbo wa Kibembe nambari 107,
I'll sing a Kibembe song,
namba 107.
107.
Abecha wetu ule mwikulu anzo wakecha muwane mtima upwelele ila etabo nibo Yesu alewane myemu ewangunda monya wane ewangunda monya wane ewangunda monya wane Yesu angundilindanga angasha mwachanu itabile ninamona ite achike utende bose bulishimone lumbakana emandake china ewangunda monya wane ewangunda monya wane ewangunda monya wane Yesu angundilinda. Nalinganya ite byangunda shina mona yose inotenda inosolola undilya ite sowakilwa yashichwe mutima ewangunda monya wane ewangunda monya wane ewangunda monya wane Yesu angundilindanga ahanyibwe mwene ombe wetu masuku mose no mkimbila tubangishe ite byangunda twimanye iche tuliba Yesu ewangunda monya wane ewangunda monya wane ewangunda monya wane Yesu angundilindanga ewangunda monya wane ewangunda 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 monya wane Yesu angundilindanga ewangunda monya wane ewangunda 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 monya wane Yesu angundilindanga. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nongeye gushima Imana ukuntu yashishikaye kunshoboza kugira ngo nanjye nongeye gushika mu ngoro y'Imana ngaha.
Naendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa aliniwezesha kufika ndani ya hekalu lake.
Ndazi hari haciye igihe kirekire, ariko ndashima ko Imana yuguruye umuryango uno munsi kandi nashitse.
Najua ni muda mrefu, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa alifungula mlango siku ya leo.
Kubw'ibyo ni byinshi Imana ishishikara gukora mu buzima bwanjye.
Kwa hiyo ni mengi Mungu anaendelea kuyafanya ndani ya maisha yangu.
Kubwanjye sinobivuga ngo ndabishobore, ariko ndishimiye kushima Imana mu ndirimbo.
Siwezi kuyasema niyamalize, lakini napenda kumshukuru Mungu katika wimbo.
Amen. Nimba hari icyo Imana yavuze Ku buzima bwawe, hagarara ku musozi, nukuri izobishitsa. Ipfa kuba ariyo yabivuze, ihora ariyo kwizerwa, ntishobora kwivuguruza, nukuri izobishitsa. Nimba hari icyo Imana yavuze ku buzima bwawe, hagarara ku musozi, nukuri izobishitsa. Ipfa kuba ariyo yabivuze, ihora ariyo kwizerwa, ntishobora kwivuguruza, nukuri izobishitsa. Muhumure, muhumure, dufite Imana ikomeye idashobora kwirengagiza amarira y'abera. Muhumure, muhumure, dufite Imana ikomeye idashobora kwirengagiza amarira y'abera. Ibihe byashobora gukuraho icyo yavuze, ntiyijya